Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nijibu hoja za waheshimiwa wabunge. Moja ya hoja ambayo imezungumzwa na waheshimiwa wabunge wengi ni kuhusu swala zima la ankara za maji. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumze hapa. Ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, lakini mwananchi asisahau ana wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini sisi kama viongozi wa wizara, jukumu letu ni kuhakikisha mwananchi apewi bili bambikizi. Na niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kulizungumza, hata na mimi nimepita maeneo mbalimbali nilizisikia hizo kelele, na niwapongeze katika hili kwa sababu anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Hongereni mheshimiwa, changamoto za wananchi wetu. Hapa ambaye anaidhinisha bili ni taasisi yetu ya EWURA. Baada ya kusikia hizi changamoto, tumetoa maelekezo mahususi kwa EWURA juu ya kufuatilia juu ya bili hizi bambikizi, na wamekwishaifanya hiyo kazi na ripoti hivi karibuni watanikabidhi. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mamlaka yoyote ambayo imekwenda kinyume, aidha kwa kuwabambikizia wananchi watu bili za maji au kutoa bili ambazo hazijaidhinishwa na EWURA, tutazichukulia hatua hata wawe na mapembe marefu kiwango gani. Lakini pili, nitoe maoni na ushauri kwa waheshimiwa wananchi. Pamoja na changamoto hizo, lakini zipo changamoto ambazo tumeziona sisi kama wizara. Unakuta wakati mwingine mwananchi anatumia bili maji anapata kwa gharama kubwa. Leo mwananchi anapiga mswaki, bomba amelifungua zaidi ya dakika 5. Leo mwananchi anatumia maji, mvua inanyesha, lakini anatumia maji ambayo alikuwa treated, anamwagilia maua. Leo anatumia maji ambayo amekuwa treated, anafyatulia matofali. Niwaombe sana EWURA pamoja na mamlaka zetu za maji kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha kwamba mwananchi anaweza kuyafahamu hayo, ili kuhakikisha kwamba anaweza kuhakikisha anapata matumizi sahihi ya maji na aweze kupata bili ambazo zilizokuwa sahihi. Sambamba na hili la bili za maji, maelekezo ambayo tumeyatoa sasa hivi wizara, mamlaka zetu zote za maji, tumeanzisha mfumo mpya ambao unaitwa Unified Bill System, kwamba wajiunge kuhakikisha kwamba tunakwenda kudhibiti ubambikizaji wa bili za maji. Lakini hili ni sambamba na maelekezo ambayo tumekwisha yatoa wasoma mita kuhakikisha kwamba hawawakadirii wananchi mita za maji, na katika kusoma huko mita za maji lazima wawashirikishe wananchi wetu ili kuhakikisha kwamba wanalipa bili halisia. Lakini hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongeze, pamoja na swala zima la bili za maji, kumekuwa na tabia za mamlaka zetu za maji wakati mwingine kumkatia mwananchi maji kipindi cha sikukuu au kipindi cha weekend. Sisi kama Wizara ya Maji tumepiga marufuku, mamlaka zote za maji ni marufuku kumkatia maji mwananchi kipindi cha sikukuu ama kipindi cha weekend. Lakini lingine, katika kuhakikisha tunadhibiti bili hizo za maji, waheshimiwa wabunge, sisi kama Wizara ya Maji tumetoa maelekezo mahususi kwa mamlaka zetu za maji zote nchini. Ni marufuku kwa mwananchi yoyote wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanamlipisha service charge, tumekushaifuta. Na ikitokea mkurugenzi au mtu yoyote ambaye anataka kumbambikizia mwananchi kwa maana katika bili yake amemwekea service charge, tutashughulika naye ipasavyo ili kuhakikisha kwamba tunamwokoa mwananchi wetu. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, limezungumziwa swala la dira za malipo ya kabla kwa maana prepaid meter. Mheshimiwa Naibu Spika, itoshe tu kusema kizuri huigwa. Tumeona wenzetu wa Wizara ya Nishati kupitia TANESCO wamekuwa wakitumia mita za ruku, na sisi kama Wizara ya Maji tumetoa maelekezo mahususi kwa mamlaka zetu za maji kuhakikisha wanafunga prepaid meter, na tumeshaanza na tumeona faida hiyo. Leo tulikuwa tukipata makusanyo milioni 23 pale bandari. Baada ya kufunga prepaid meter, DAWASA wanakusanya zaidi ya milioni 103. Hayo ndio manufaa makubwa kwetu sisi. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeyatoa mamlaka zote za maji ambazo zipo katika daraja A kuhakikisha kwamba wanafunga Prepaid meter ili kuhakikisha kwamba tunaondokana na hizi changamoto. Lakini kwa awamu hii tunaokwenda nayo, naomba nitoe maelekezo mahususi kwa waheshimiwa wabunge nao wote waweze kufungua prepaid meter, na kama kutakuwa na changamoto yoyote, ili muweze kutupa maoni na ushauri tuweze kuyafanyia kazi wakati tunaelekea kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, limezungumzwa hapa changamoto ya gharama ya uunganishaji wa maji. Waheshimiwa wabunge, sisi wizara yetu ya maji jukumu letu ni kuhakikisha Mtanzania anapata maji, si maji tu kwa maana ya maji safi, salama na yenye kutosheleza, lakini kwa gharama nafuu. Maelekezo ambayo ametupa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha mwananchi ambapo anapatiwa maji bila ya gharama kubwa. Kwa hiyo hili sisi tumelipokea, tutakwenda kuliwekea utaratibu mzuri, lakini maelekezo ambayo tumeyapa wananchi kwa mamlaka zetu za maji, kwa mwananchi ambaye anataka kuunganishiwa kwa maji, kwa maana ya gharama inakuwa ni kubwa na yeye uwezo wake mdogo, maelekezo tuliyotoa wananchi hao walipe kwa awamu na zile gharama atalipia katika bili kama walivyokubaliana na mamlaka zetu za maji.